Kwa hiyo Bimadampa, nilichokiongea ni mapumba, lakini ni sawa tu, ile natakiwa ujue hata mlenda hawezi kuwa mlenda kama hujawekea bamia na magadi. Muone kwanza sura yenyewe mbovu hiyo kama miskolu. Mbwa wewe.
Kafara ya usiku, kafara ya usiku.
Mimi nimekuelewa Mwanazengo, lakini swala la kutoka usiku hapo ni changamoto. Watu wawili hatutoshi. Yaani kitendo cha mimi kutoka usiku hadi nifike kwako, hapo katikati ni parefu sana kwa uhai wa mtu.
Mandu, hivyo nadhani ukiacha mimi na wewe, ni nani mwingine anaweza kusimama na sisi katika hili? Kwa maana ukija kuangalia, kijiji kipo katika hatari, kimejawa hofu na taharuki. Hivi ni nani unadhani anaweza kutoa roho yake rehani, yaani aangamie?
Yaani kaka, kila mtu analinda roho yake kwa sasa. Ila tusiwe waoga, tujaribu kumshirikisha Kongamwe pamoja na wengine. Labda tutabahatika kupata wa kuungana nao.
Sawa, tujaribu kuwashirikisha, lakini sidhani kama tunaweza tukawafikia wote kwa leo. Mimi nadhani hili zoezi tulifanye leo jioni na kesho asubuhi, ili inapofika usiku twende wote kwa kituo. Au unaonaje ndugu yangu?
Sasa mimi ngoja niingie porini kidogo kutafuta kuni. Wewe anza kuwatembelea na mimi kesho asubuhi nitaamka nalo mapema sana.
Sawa, wewe fika pori, giza lisije likaukuta huko. Wacha na mimi nifike nyumbani nikale, kisha nianze zoezi.
Kuhusu hilo siwaze.
Ama kweli nimeamini nyota njema huonekana asubuhi, na leo inavyoonekana kilabuni nitaenda kugonga sana bia za ofa.
Ni kweli nyota njema huonekana asubuhi, lakini sidhani ujio wetu kama utakufurahisha, maana tumekuja na jambo gumu kidogo.
Sasa mbona tunaanza kutishana asubuhi asubuhi? Mmekuja na jipya gani? Au tayari ameshauawa mtu mwingine huko?
Wala sio mauaji ndugu yetu, ila tu tunataka tutengeneze umoja na wanaume wenzetu ili tupambane, tumjue naye tumalize hapa kijijini.
Inavyoonekana ye hamnipendi, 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 maana zengo. Mimi nikajua ni nyota njema, kumbe ni kibwengo kilichopoteza mwelekeo. Hivi mimi mkiniangalia naweza nikapambana na hayo majini sijui mavibwengo yasiyoonekana? Si ndio kutafutiana matatizo hayo. Na jana tu mimi nimetoka hospitali. Yeah.
Chaupo rafiki yangu.
Niambie Suka.
Jana mamangu aliniaga anataka kwenda kwa Kituba. Tena usiku, huwezi kuamini. Mwenzangu nilimkatalia. Maana usiku watu wanapotea sana.
Shoga yangu, jana usiku kidogo tuuawe. Usiku alikuja mtu akawa anagonga mlango. Inaonekana sio mtu wa kawaida. Ndugu yangu, usiku kucha tumekesha macho.
Unasemaje?
Wewe ni mwanaume na siku zote mwanaume huwa ni jasiri. Usijivunjie heshima ya wanaume wako. Chambe, mimi nakuamini, naomba tuungane katika hili. Mimi naamini utaweza.
Kamdomo kalikiponza kichwa. Haya, niambieni sasa, mnatumia silaha gani na itakuwa muda gani na ni maeneo gani?
Tutaanza kwenda kwa Kituba usiku wa leo ili tukajue tunaanzia wapi.
He! Usiku tena? Ui, wamenikosa. Yaani labda mnifuate hapo kwangu, alafu tuondoke tumeshikana mikojo na nini mikono na tamu wenazo, sio kuondoka giza giza kama vibwengo.
Chambe, kama uko tayari, hakuna haja ya kukufata. Wewe ikifika jioni inabidi uende kwa Mandu, halafu na mimi nitawakuta huko.
Hapo sawa, nikajua eti hamnifati alafu usiku nije mwenyewe. Hapo mngeona tu manyoya. Sasa hivyo nimewakubalia tu, yaani kwenye hili swala la usiku, alafu eti si walikosa mtu wa kumfuata wakaamua nifuate mimi. Hivyo walishindwa hata kujiuliza mimi nina hali gani. Ngoja tuone.
Aha. Mbona amekisia kila siku sasa? Kama jana ameanza kwako, basi leo kwetu. Ndugu yangu, ngoja nimwahi mume wangu, nimzie ule mpango wako kutembea usiku.
Ah, wewe naye nisubirie twende wote. Unataka umwache nani huku polini peke yake?